أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kutanguliza himdi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la kwanza tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala bilmahamidi, kwa neema ambazo anatuneemesha usiku na mchana. Na miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala ni neema hii ya Uislamu ambayo ni akbaru ni'matin min ni'amillahi azza wa jalla, kubwa ya neema katika neema za Allah azza wa jalla. Kadhalika tunamhimidi Allah bil mahamid kwa neema ya siha pamoja na faragha tulionayo. Haya ni ya kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya leo Ijumaa mosi, katika msikiti huu Masjid Ibrahim, nitakuwa nanyi katika muhadhara, dada zangu, mama zangu, ndugu zangu, kwa mnasaba huu wa mwezi wetu wa Ramadhan ambao umebarikiwa. Biidhnillahi tabaraka wa taala, muhadhara wangu anwani yake itakwenda kwa sifatu almar'ati as-salihah, sifatu almar'ati as-salihah, sifa za mwanamke mwema, ambaye mwanamke huyu kwa wema wake aliyokuwa nao itoshe kusema ni sifa za mwanamke wa peponi. Kwa kuwa ni mwema, bila shaka ni wa peponi huyu. Min nisai ahli aljanna, na katika wanawake wa peponi ambazo wametaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sifa hizo. Ikiwa atapatikana mwanamke akajipamba kwa sifa hizi ambazo tutazitaja hapa, bila shaka huyo ndiyo mwanamke anayekusudiwa na sheria.
Na huyo ndiye mwanamke aliyesifiwa na sheria, na huyo ndiye mwanamke ambaye itathibiti kwake kauli ya kuingia janna. Allah namuomba azza wa jalla bimannihi wa karamihi wa judi akuthibitisheni katika yale ambayo tutayataja hapa. Na msingi wa maudhui yangu ambayo itakwenda kwa nukta nne, Allah akiniwafikisha nitazungumza nukta mbili leo na nukta mbili zitakazobakia nitazungumza Masjid Aisha katika wiki itakayofuata. Wal aslu fi hadha al-mawdu' ma rawa al-Imam Ibn Hibban fi sahihihi, kadhalika al-Imam at-Tabarani fi al-Awsat wa al-Imam al-Haythami fi az-Zawaid. Asili ya maudhui hii ni yale aliyosimulia al-Imam Ibn Hibban, kadhalika al-Imam at-Tabarani kwenye kitabu chake al-Awsat, kadhalika al-Imam al-Haythami katika kitabu chake Az-Zawaid, aliposema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithin ma'rufin qal: idha sallat al-mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli aljannata min ayi abwabil jannati shi'ti. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi wasfi nisa'i salihat, katika jambo la kuwasifia wanawake wema, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, idha sallat almar'atu khamsaha, ikiwa atasali mwanamke sala zake tano, kwa maana khamsu salawatin wajiba alaiha kama yanbaghi, akasali sala zake tano ambazo ni wajibu ulio juu yake kama itakiwavyo, ambapo tutaona utaratibu wa sala inayotakiwa kisheria. Wasamat shahraha, na huyo mwanamke akafunga mwezi wake, bimaana ash-shahru alwajib sawmuhu alaiha, akaufunga mwezi wake wa wajibu ulio juu yake, kusudia akatekeleza faradhi hizi. Wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mume. Qila laha, patasemwa kwa huyu mwanamke baada ya kutekeleza haya, kusali sala tano za faradhi, kufunga saumu ya Ramadhani iliyo ya wajibu juu yake, kuhifadhi utupu wake, kumtii mumewe fi kulli ma yataallaqu bihuquqi almashru'a, katika kila ambalo lafungamana na haki za mume kisheria, fi ghairi ma'siyah, kumtii ambapo si katika maasi. Ataambiwa mwanamke huyu yauma alqiyama, udkhuli aljannata, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shi'ti, Wowote katika milango ya pepo utakao. Kwa maana chagua mlango wowote wa pepo wewe uingie utakao wewe, ikiwa ni babu sala au babu aljihad au babu rayyan au babu sadaqa au babu almutawakkilin au babu birri alwalidain au babu dhikri au babu taibin, wowote unaotaka, milango 8 ya pepo ambayo imetajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Milango 8, chagua wowote utakao. Ikiwa ni babu sala, ingia. Ikiwa ni babu aljihad, ingia. Ikiwa ni babu rayyan, ingia. Ikiwa ni babu sadaqa, ingia. Au babu almutawakkilin, au babu birri alwalidain, au babu dhikri, au babu at-taibin, wowote utakao ingia. Ama milango hii 8 ya pepo, daraja zake za juu huitwa al-Firdaus. Ndani ya milango hii 8 ya pepo, a'la darajatihinna, za juu katika daraja zake pepo hizi huitwa al-Firdaus. Utaingia huko. لأن الفردوس كما قال عليه الصلاة والسلام فيما روى الإمام الترمذي من حديث أنس رضي الله عنه، الفردوس ربوة الجنة وأوسطها وأفضلها. Firdausi ndiyo pepo ya juu kabisa katika milango ya pepo, na ndiyo bora yao na ndiyo tukufu yao, ambayo sakafu ya janna ya Firdaus dari lake ni al-Arshu al-Karim, ambayo ina rangi tofauti tofauti. Na Firdaus ndipo ambapo kuna chimbuko la mito ya peponi. Atachagua mwanamke huyu ambaye ametimiza haya atakavyo yeye. Hadithi ukiangalia na kuisoma, ametaja Rasul alayhi salatu wassalam sifa 4. Ikiwa zitatimia sifa hizi 4, mwanamke huyu tunasema ni min nisai ahli aljanna, ni katika wanawake wa peponi anayetembea duniani. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, at-tasliya li ummahati almu'minin wa akhawati almu'minin wa banati almu'minin. Hadithi hii ni liwazo kwa mama wa kiumini, ni liwazo kwa dada wa kiumini, ni liwazo kwa mabanati wa kiumini. Ikiwa wao wana haya manne wakiyatekeleza kwa kadri itakiwavyo, hawa ni watu wa peponi. Katika hadithi ametaja sifa nne. Ya kwanza as-sala, adatu as-sala. Ya pili siyamu Ramadan. Ya tatu hifdhu al-farj. Ya nne ta'atu az-zawj. Leo tutasoma au tutaelezeana na kufahamishana sifa mbili kati ya hizi. Ya kwanza ni idha sallat almar'atu khamsaha, na ya pili wasamat shahraha. Tutabakisha hifdhu alfarj na ta'atu az-zawj. As-sifatu al-ula, sifa ya kwanza ambayo atakuwa nayo mwanamke wa peponi na ni mwanamke mwema, sallat as-salawati al-khamsa, aliyesali sala tano, ambayo sala aujabu alwajibati ba'da at-tauhid, ndio wajibu ulio mkubwa zaidi baada ya wajibu wa tauhid, kama wanavyosema ahlul ilm. Ambayo sala wanataja ahlul ilm taarifu ya sala. Sala kwa maana ad-du'a katika lugha ya Kiarabu, nikisema as-sala kwa maana ad-du'a ni maombi, na istilaha mbele ya sheria, makusudio ya sala katika sheria at-ta'abbudu lillahi ta'ala biaqwali wa af'alin makhsusatin muftatahatun bitakbir muhtatamatun bitaslim. Sala ni utekelezaji wa ibada kwa ajili ya Allah Ta'ala, biaqwalin, kwa maneno, wa af'alin, na matendo, makhsusatin, maalum. Kuna maneno maalum yamechaguliwa yawe ndani ya sala, na hapatafaa kuingiza maneno yasiyokuwa hayo. Na kuna matendo maalum yaliyochaguliwa yawe ndani ya sala, na haitafaa kuyaingiza matendo yasiyoingizwa katika sala na sheria. Muftatahatun bitakbir, huanzwa sala kwa takbira, ay takbiratul ihram. Muhtatamatun bitaslim, na huhitimisha sala kwa kutoa salamu, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amarana bihifdhiha, ametuamrisha kuhifadhi sala aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawati was-salatul wusta, hafidhu ala salawati was-salati al-wusta, hifadhini sala na sala ya alasiri, hiyo ndo zaidi ihifadhiwe. Wanasema ahlul ilm, al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Imam al-Mufassirin, ya'muru Allah ta'ala bita'ahudi as-salawati al-mafruḍa, ana amrisha Allah katika aya hii, hafidhu ala as-salawat, kuzichunga na kuzihifadhi sala za faradhi, umuman, kwa ujumla wake, bilmuhafadhati ala muwadhabati adaiha, kwa kuzihifadhi kudumu kutekelezwa kwake, fi awqatiha, katika nyakati zake, wa hifdhi hududiha, na kuhifadhi mipaka ya sala, kadhalika wa alghaya biadaiha bishurutiha, kwa kutekeleza kwa sharti zake, wa arkaniha, na nguzo zake. Wa khassa Allahu ta'ala, na amehusisha katika aya hii Allah ta'ala, min bainiha bimazidi ta'kidin salati al-asr, kwa kuzidisha kutilia mkazo sala ya alasiri. Almuhim, amewajibisha Allah kuhifadhiwa sala umuman, kike kwa kiume. Jambo hili la sala wanasema ahlul ilm, dayaha kathirun minan nisa, wamezembea wengi ya wanawake katika jambo la kutekeleza sala kwa utaratibu wake, ambapo akilitekeleza kwa utaratibu wake mwanamke huyo atakuwa ni katika wanawake waliotajwa katika hadithi ambayo imetangulia kusomwa. Lakini biasafi shadid dayaha kathirun minan nisa, wamezembea wengi ya wanawake katika jambo la kutekeleza sala, illa man rahimaha Allahu ta'ala, isipokuwa yule ambaye amemrehemu Allah ta'ala. Maa anna as-sala fadluha adhim, pamoja na kuwa sala fadhila zake ni kubwa, Wala yufarritu fiha illa mustahtir, wala hataifupilizisha sala na kuto kuhifadhi sala isipokuwa yule ambaye hajali. Mtu ambaye hajali akisikia fadhila za sala, kama hajali huyo hajali, lakini anayejali akisikia fadhila za sala atatanabahi na ataibeba sala kwa ubebwaji wake wa kisheria. As-sala hiya ar-ruknu ath-thani min arkani ad-din, ni nguzo ya pili katika nguzo za dini, kama qala alayhi salatu wassalam fima rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma, buniya al-Islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa iqamati as-salah wa ita'i az-zakah wa hajji al-bayt wa sawmi Ramadan. Umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano, kwa maana kwamba Uislamu upo juu ya nguzo. Nguzo hizo ndizo ambazo zimeubeba Uislamu. Nguzo ya kwanza ni shahada. Nguzo ya pili ni iqami sala au iqamatu sala, kusimamisha sala, nayo ndiyo nguzo ya pili ambayo tumeitaja katika nguzo za dini. Si hilo tu, wa hiya amudu din, nayo ni nguzo kuu ya dini, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo anayepokea al-Imam Ibn Majah, kadhalika al-Imam Tirmidhi, hadithi ya Muadh bin Jabal radiyallahu anhu aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, ra'sul amri al-Islam, kichwa cha jambo hili la dini Uislamu, wa amuduhu as-salah, na nguzo ya dini hii ni sala, wa dhirwatu sanamihi, na ibada iliyo juu kileleni, aljihadu fi sabilillah. Amudu hadha ad-din as-salah, nguzo ya dini hii ni sala. Kadhalika sala hiya sababu fi thabati ala sirati almustaqim, ndiyo sababu ya kuthibiti katika njia iliyonyooka. Wa hiya unsul abidin, na sala ndiyo liwazo la wenye kuabudu. Wa qurratu aini almuhibbin, na ndiyo tulizo la wapendwa na wapenzi. Sala wa hiya alqurbu min rabbil alamin, sala ndiyo lililomkaribisha zaidi mja kwa Mola wake mlezi. Wa hiya maladhul khaifin, sala ndiyo kimbilio la wenye hofu. Wa hiya simatu salihin, sala ni alama ya watu wema. Wa hiya silatu bi rabbil alamin, sala ndiyo njia ya mafungamano na mawasiliano kwa Bwana mlezi wa walimwengu. Wa fadailuha kathira, fadhila za sala ni nyingi. Hayo ameyataja ahlul ilm. Ikiwa ataitekeleza sala mwanamke atakuwa ni miongoni mwa wanawake wa peponi kwa hadithi hii ambayo tumeitaja. Swala ipi ambayo mwanamke anatakikana aisali ili awe miongoni mwa wanawake wa peponi? Ifahamikwe kwamba sala ndiyo falah duniani na akhera, na utaratibu wake umefundishwa na Qur'ani na Sunna. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini.
Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao wao katika sala zao wana khushu'. Al-khushu' ni unyenyekevu. Ni nini khushu' ambayo yatakikana ijengwe katika sala? Na kwa khushu' hiyo mwanamke atakayethibitisha atakuwa ni miongoni mwa wanawake wa peponi. Wanasema ahlul ilm, al-khushu' bimaana at-tumanina, ni ule utulivu katika sala ambayo kisheria, khushu' kisheria maana yake ni khashyatu fil qalbi min Allah, ni ule unyenyekevu unaopatikana moyoni ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anaoomba unyenyekevu huo na anaogopwa Allah na kunyenyekewa Allah. Tadhharu atharuha, hudhihiri unyenyekevu huo. Intabihna, tanabahini enyi dada wa Waislamu na mama wa Waislamu, ili mtu awe kasali kwa unyenyekevu, athari ambayo itadhihiri na ajipime wakati anasali. Tadhharu atharuha, hudhihiri athari ya unyenyekevu ala aljawarihi, katika viungo vyake. Fataj'aluha sakina, unyenyekevu huo hujalia viungo vikawa ni vyenye kutulia katika sala. Hapatikani mwanamke akawa anasali mara kalivuta buibui lake, mara kajikuna nywele zake, mara kajikuna mguu wake. Hapatikani mwanamke mwenye khushuu katika sala yakapatikana haya, bali unyenyekevu huu fatajaluha sakina, hujalia viungo vyake vyenye kutulia. Mustash'ira, huhisi vile viungo, annaha, kwamba viungo hivyo waqifatu baina yaday llah, vimesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye ataswali moyo wake na viungo vyake vikahisi kwamba amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo asaba al-khushu'a, ameisibu khushu', ambayo anasema al-Imam Sa'di akielezea hii khushu', anasema wal khushu'u fi as-salah, na khushu'u katika sala inayotakiwa, huwa hudhuru alqalbi baina yaday Allah, ni kuhudhurisha moyo, kuuleta moyo mbele ya Allah, kwa maana unasali na moyo wako upo hadhir, haujalala wala hautafakari jengine. Hakuna kinachopita katika moyo zaidi ya jambo la sala, kwamba nimesimama mbele ya Allah na swali. Mustahdhira, hali ya kuwa amehudhuria mtu huyu, qurbahu, mbele ya ukaribu wa Allah. Fayaskunu lidhalika qalbuhu, hutulia kwa sababu ya kusimama mbele ya Allah moyo wake. Watatmainnu nafsuhu, na hutulia nafsi yake. Wataskunu harakatuhu, na hutulia harakati zake katika sala. Hana harakati, ametulia katika sala. Wayaqillu iltifatuhu, na huwa hageuki geuki, mara kulia mara kushoto mara pembeni mara juu mara chini, mara anaangalia jilbabu lake lilivyoshonwa, mara anaangalia saa aliyovaa mkononi, mara anamwangalia shoga yake wa mbele kavaaje, mara anaangalia shoga wa pembeni kafanya nini. Hayapatikani haya katika mtu anayesali kwa khushu, ambaye ndiye mtu wa peponi. Mutaadiban baina yaday rabbih, ametaadabika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mustahdhira jamia ma yaquluhu wa yaf'aluhu, hali ya kuyajua Yote anayoyasema na kuyatenda. Hapa nipo katika rukuu, nasema subhana rabbiyal azim, na anajua nini anasema. Subhana rabbiyal azim, utakasifu ni wa Bwana mlezi aliye mkubwa. Subuhun qudusun rabbul malaikati warruh. Anapokuwa katika i'tidal, rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Anapokuwa katika sujud, subhana rabbiyal a'la, na mfano wa hayo. Anajua anasema nini katika swala. Na ikiwa ni swala ambayo anasoma yeye, hasomi imam, anajua sasa anasoma Suratun Nazi'at, anaijua nini anafanya na anasoma. Anasoma Suratul Fatiha, anajua aya hii inakusudia nini, anataka nini Allah kutoka kwangu kwa aya hii. Huyu ndiye ambaye anasali kwa khushu. Kadhalika anajua nini anafanya. Hapa nimerukuu, hapa nimeitidali, hapa nimesujudu. Hii ni raka ya kwanza, hii ni raka ya pili, hii ni raka ya tatu. Hapa natakiwa ni raka ya nne nitoe tashahud. Anajua akili yake imo ndani ya sala, min awwali salatihi ila akhiriha, mwanzoni mwa sala yake mpaka mwishoni mwa sala yake. Fatantafi bidhalika alwasawisu, huondoka katika hali hiyo wasiwasi, hana wasiwasi wa sala yake. Wal afkaru radiyya, na wala hana fikra chafu na mbaya. La tufakiru shay'a, mwanamke huyu hatafakari chochote ila anamtafakari Mola wake mlezi ndani ya swala yake. Anatafakari intiqalati zake, viondoko vyake katika swala. Anatafakari adhkari zake katika swala. Wa hadha ruhu sala, na hii ndiyo roho ya sala. Alkhushu' ndiyo roho ya sala. Walmaqsudu minha, na ndio makusudio ya sala. Kila mmoja aipime sala yake aliyokuwa akisali. Je, ilikusanya haya? Yakikusanyika haya ndiyo itathibiti idha sallat khamsaha, atakaposali sala zake tano. Akiyafanya haya na kuyatekeleza haya, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi janna kwake. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na waumini ni wale ambao juu ya sala zao wanazihifadhi. Ulaika humul warithun, hao ndio warithi. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, ambao wanarithi janna ya Firdaus, humo wao wakae milele, wasibugudhiwe na Allah, wasibugudhiwe na asiyekuwa Allah katika janna. Wameirithi pepo ya Mola wao. Kwa nini? Walihifadhi sala yao kama ambavyo tumetaja utaratibu wa sala. Sala yao ilihudhurishwa moyo, sala yao ulitulia moyo wake au ulitulia nyoyo zao, sala zao zilitulia nafsi zao, sala zao hazikuwa na harakati nyingi, mara alijikuna ubavu, mara kajikuna shingo, mara atoa mafua, mara ajichokoa meno, mara sikio anajichokoa sikio. Hapakupatikana haya katika sala yake, wala hakugeuka geuka, isipokuwa aliangalia sehemu anayosujudia, maudhi'u sujud. Aliangalia mwanzoni mwa sala yake mpaka mwishoni mwa sala yake pale ambapo anakwenda kusujudu, na aliangalia kidole chake cha shahada pale alipotoa tashahudi katika kikao, hali ya kuwa ameadabika mbele ya Mola wake Anafahamu anasema nini katika sala, anafahamu anafanya nini katika sala, mwanzoni mpaka mwishoni. Hakuwa na wasiwasi wala fikra. Huyu ndiye ambaye atairithi janna ya Allah ambayo ni Firdaus. Allahumma ja'alna minhum. Mwanamke huyu ndiye ambaye sallat salataha au khamsaha. Kadhalika anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo anaisimulia al-Imamu Abu Daud, kadhalika an-Nasa'i wa Ibn Majah wa al-Imamu Ahmad, na amesahihisha al-Allamatu al-Albani fi sahih at-Targhib, hadithi ya Ubadah ibn as-Samit radiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khamsu salawatin, sala tano, katabahunna Allahu ala al-ibad, alizozifaradhisha Allah juu ya waja. Man jaa bihinna, atakayekuja na swala hizi tano, amekuja nazo yaum alqiyama, amekuja nazo vipi? Walam yudayyi minhunna shay'a, hakupuuza katika swala hizi chochote. Istighfafan bihaqihinna, hali ya kuwa hakupuuza kwenye kudogosha haki za swala hizo tano. Kwa maana hakupuuzia haki za swala tano, alichunga arkanu sala, akachunga shurutu sala, akachunga wajibatu sala, akachunga sunanu sala, akachunga hayatu sala. Haya matano aliyachunga katika sala yake. Kama bado huyajui haya, yafuatilize uyajue, ili sala yako isiwe ina istighfaf, isiwe na tadyi. Amekuja nazo sala hizi tano, walam yudayyi minhunna shay'an istighfafan bihaqihinna, hakupuuza katika sala chochote, si katika shuruti za sala, si katika wajibu wa sala, si katika nguzo za sala, si katika sunan za sala, si katika hayatu sala. Zote hizi amezitenda kwa kadri ambayo Allah amemuwafikisha nayo. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, kana lahu inda Allahi ahdun, mtu huyu atakuwa ana ahadi ya Allah. Allah amemwahidi mtu huyo an yudkhilahu aljannata, kumuingiza peponi. Na ni ambaye haitaki pepo, na ni ambaye hataki ahadi hii ya Allah ya kuingizwa peponi. Kila mmoja kati yetu anapambania radhi za Allah aingie peponi. Faman arada an yuzahzaha 'anil nari wa yadkhula aljanna faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Aliyasema haya Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Imam Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Kisha akasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi hii, waman jaa bihinna, na atakayekuja na sala tano, qad intaqasa minhunna shay'an istighfafan bihaqihinna, pamepungua katika sala zake chochote, hali ya kudharau na kupunguza haki za sala. Lam yakun lahu inda Allahi ahdun, huyu hana ahadi na Allah. In shaa adhabahu, akitaka Allah atamwadhibu mtu huyu kwa kuwa hana ahadi ya pepo. Wa in shaa ghafara lah, na akitaka Allah atamsamehe mwenyewe anavyotaka. Ni yapi yanayoonyesha kwamba huyu mtu ameichunga sala yake? Ni yale matano ambayo tumeyataja. Kadhalika wasema ahlul ilm, mtu ambaye anaidonoa donoa sala yake, kisimamo chake hakieleweki, kama kasoma suratul Fatiha kaimaliza au hakuimaliza, rukuu yake haieleweki, haina tumanina, haina utulivu, huyu dayaa, ameidharau na kuipuuza sala. Na atakayerefusha kisimamo chake katika sala, akarefusha rukuu yake na sujudi yake na i'tidali yake, huyu ameipa haki sala yake.
Anasema al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala kuonyesha kwamba ubora wa kuichunga sala, man atala qiyama al-layli hawwana Allahu alayhi wuqufa yawm al-qiyama. Man atala qiyama al-layli hawwana Allahu alayhi wuqufa yawm al-qiyama, ambaye atarefusha kisimamo chake cha usiku. Anasema ahlul ilm, ikiwa kisimamo cha usiku basi sala ya faradhi itakuwa ndiyo bora zaidi kurefushwa qiyam. Hawana Allahu alayhi, atamwepesishia Allah mtu huyo aliyerefusha qiyamu chake cha sala, atamwepesishia Allah wuqufa yaum alqiyama, kisimamo cha siku ya kiyama. Kwa maana siku ya kiyama tutasimama muda mrefu, lakini aliyesali akarefusha kisimamo chake hakitampa tabu kisimamo cha siku ya kiyama. Huyu ndiye ambaye ameitekelezea haki zake sala. Kadhalika jambo la sala ni alama ya imani. Ikiwa itaswaliwa vilivyo ni alama ya imani, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia almujahidin walio katika jihadi, anawaambia fa idha qadaytumus salata, pale ambapo mtamaliza kusali sala ya hofu, fadhkurullaha qiyama, mtajeni Allah aliyakuwa mmesimama na afya zenu, wa qu'uda, na mtajeni Allah aliyakuwa mmekaa ikiwa mna maradhi. Kwa maana salini hali ya kuwa mmesimama ikiwa mna afya, salini hali ya kuwa mmekaa ikiwa mna maradhi, wa ala junubikum, au salini hali ya kuwa mumelala ikiwa mna majeraha au mna maradhi ya muda mrefu. Fa idha tuma'anantum, ikiwa mtapata amani na uzima, fa aqimu sala, isimamisheni sala kwa utaratibu wake. Kisha akasema Allah, inna salata kanat ala almu'minin, hakika sala imekuwa kwa waumini. Kwa maana wanaosali ni waumini, wana alama ya imani. Kitaban mawquta, ni faradhi iliyowekewa wakati maalum. Mwanamke ambaye ataitekeleza sala yake, huyu ni mu'mina, ni mwanamke wa imani aliyetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ataipima sala mwanamke sala yake kama sala hii inayosali imetekeleza haki zake. Ikiwa sala yake tu itamkataza na mabaya na maovu, ikiwa anaendelea nayo afahamu kwamba haingii katika idha sallat khamsaha, kwa kuwa sala yake haijatimia vigezo. Aichunge sala yake na aiangalie, je, inamkataza mabaya na maovu? Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari, hakika sala inakataza kutokana na alfahsha. Alfahsha ni kuwa na mdomo mchafu na maneno machafu. Ima moja maneno haya unayatoa kwa mzee wako au kwa mumeo au kwa watoto wako au kwa wasiokuwa hao, yaitwa alfahsha, maneno machafu. Ikiwa anapatikana mtu ana maneno machafu bado anatukana, ni mtusi, ni mjuba, mwenye mdomo mrefu, si wale wanawake wa peponi ambao wana vinywa na midomo yao ni mifupi. Huyu ukimwambia amekujibu. Na hii ni athari mbaya kwa mwanamke. Wanataja wanawachuoni kwamba miongoni mwa sifa waliokuwa nayo wanawake wa kisahaba radhiyallahu anhunna, hawazungumzi mbele ya waume zao mpaka waruhusiwe. Kwa maana mume akiwa anamzungumzisha mpaka mwambie ongea, ndipo anapojibu mwanamke wa kisahaba radhiyallahu anhunna. Hamtaki nyinyi kuwa mithili ya wanawake wa kisahaba. Kadhalika wanawake wa kisahaba wanapoongea na waume zao na wazee wao Hawainui vichwa vyao, wanaviinamisha chini vichwa vyao wanapoongea na waume zao na wazee wao. Hawainui mpaka waambiwe inua kichwa chako, ongea. Sikwambii kujibu, haifai kwa mwanamke kumjibu mumewe, hata kama mkosa ni mume. Kuna njia za kisheria za kupita. Mfahamishe, mueleweshe kwa njia iliyokuwa nzuri. Kama hakuelewi, kuna njia za kupita. Huyo hakufai, sio mume sahihi kwako. Mume sahihi ni yule ambaye anamsikiliza mkewe, na mke sahihi ni yule ambaye anamsikiliza mumewe. Hawa ndiyo ambao wana mfanano baina yao. Ukimwona mwanamme hakusikilizi katika taa, huyo si sawa kwako, jivue naye, hakufai. Unamwambia kuhusu taa, anakuberuzia, anakuondoa katika mantiki na katika yale uliyokusudia. Inafika mpaka wakati unamjibu sasa, anakutia katika madhambi. Mwanamme hajibiwi, baba mama hawajibiwi, hawa wazazi, mume hajibiwi isipokuwa kwa uslubu ambao ameuridhia Allah, kwa sauti ya chini. Sasa ikiwa swala yako haikukatazi na maneno makali kwa wazee wako, kwa mumeo, kwa wanao, kwa jamii iliyokuzunguka, ikiwa wewe ni mwanamme au mwanamke, haya unayo, swala yako bado haijatimu, haina khushu' sala yako. Wal munkari, na ikiwa sala yako haikukatazi maovu, kufanya machafu, uchafu wa zinaa, uchafu wa kusema uongo, uchafu wa madhambi mbalimbali, sala hii bado haijawa idha sallat khamsaha, atakaposali mwanamke sala zake tano. Kisha akasema Allah, wala dhikrullahi akbar, na utajo wa Allah ni mkubwa. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, na Allah ni mjuzi wa anayoyafanya. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika aya hii, anasema nafsu fi'li ta'ati yatadammanu tarka al-maasi. Siku zote utendaji wa taa unadhamini kuacha machafu. Anayefanya taa, taa yake inamlazimisha aache mabaya na maasi. Wa nafsu tarki al-maasi yatadammanu fi'la at-ta'at, na kuacha madhambi na machafu kuna kupelekea ukatenda taa. Walihadha, na kwa ajili hii, kanat as-salatu tanha 'anil fahsha'i wal munkar, imekuwa sala ni yenye kukataza maovu na mabaya. Fasalatu tatadammanat shay'ain, sala inakusanya mawili. Ahaduhuma nahyuha 'anil dhunub, sala inakukataza kufanya madhambi. Wathani tatadhammanuha dhikrullah, sala inakusanya dhikri ya Allah. Ipime sala yako. Je, sala yako ni ile ambayo inakukataza mabaya na maovu au bado unaendelea nayo? Ikiwa ndiyo, utaingia kwenye hadithi idha sallat salataha au khamsaha. Anasema as-sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika yale aliyopokea al-Imam Ibn Abi Shayba kwa sanadi iliyokuwa nzuri, anasema la tanfa'u as-salah, haitanufaisha sala illa man ata'aha, isipokuwa aliyenyenyekea katika sala. Thumma qaraa, kisha kasoma ya Allah, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Huyu ni sahaba amefahamu kwamba sala iwe na unyenyekevu, al-khushu'. Kisha fahamu, ewe dada Muislamu, ewe mama Muislamu, sala yako hiyo unayosali ndiyo jambo la kwanza ambalo Allah atakuhesabu nalo yaum alqiyama, kama alivyosema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abu Huraira Aliyesimulia al-Imamu Tirmidhi katika Sunan, amesahihisha al-Allamatu al-Albani katika Sahihu at-Targhib. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-sala, la kwanza ambalo atahesabiwa nalo mja siku ya kiyama ni sala. Atakapofufuliwa na hesabu ikaanza, jambo la kwanza ambalo hesabu itaanza nayo ni jambo la sala. Fa in saluhat, ikiwa sala yake itatengenea, saluha sairu amali, itatengenea matendo yote yaliyobakia. Wa fi riwaya idha saluhat aflaha wa anjaha, ikiwa sala yake itatengenea, huyo bila shaka amefaulu na ameokoka. Wa in fasadat, na ikiwa sala yake imeharibika, Allah tuhifadhi, faqad khaba wa khasira, huyo amekosa malipo na amekula khasara, wal iyadhu billah. Fa in intaqasa min faridatihi, ikiwa mja patakuwa na mapungufu katika sala yake, shay'un qala ar-rabbu azza wa jalla, atasema Allah azza wa jalla, undhur, hebu angalieni, hal li'abdi min tatawwu'i, je mja wangu anazo sala za sunna, fayukammalu biha, ili pakamilishwe, man taqasa min alfaridha, katika yale yaliyopungua katika faradhi, thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, kisha itakuwa hivyo hivyo kwa matendo mengine. Almuhim, ataangaliwa kwenye sala yake mwanamke na mwanamume kwanza kabla ya matendo yoyote. Haya yanaonyesha juu ya umuhimu na fadhila za sala, na ikiwa sala taswaliwa mithili ya hivi, itakuwa ndiyo sala ambayo ina faida mbele ya mwenye kuisali. Fahamu ewe mama yangu na dada yangu katika Uislamu, sala itakapoachwa Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi adhabu. Katika adhabu ambazo ameziahidi aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani, fakhalafa min ba'dihim, wakawafuatia baada ya wale wema, khalfun, kizazi chengine. Walipokuja kizazi cha kwanza walitekeleza utaratibu wa sala kama itakiwavyo, kisha baada ya wao kuondoka kikafuatia kizazi chengine, adhaa'u salata, ambao wamedharau sala na kupuuzia sala, wattaba'u shahawat, na wakafuata shahawat. Hawa watapata shari, upotevu, wal khayba, na kula khasara fi jahannam, wal iyadhu billah. Wakawafuatia kizazi baada yao, kizazi ambacho kilidharau na kupuuza sala na wakafuata matamanio. Fasawfa yalqauna ghayya, hawa watapata shari na upotevu na watapata khasara, illa man taba, isipokuwa waliofanya tauba, wa amana, na wakaamini, wa amila saliha, na wakatenda mema, faulaika yadkhuluna aljanna, hawa wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'a, wala hawatadhulumiwa. Maana ya aya hii anasema Sa'id ibn al-Musayyib, imamu tabi'in, huyu ni tabi'i bali ni katika maimam katika tabi'in. Tafsiri ya neno al-ghayyu kwenye aya hii, fasawfa yalqauna ghayya, al-ghayyu katika aya hii maana yake wadi fi jahannam, hili ni bonde katika jahannam, hili ni bonde katika jahannam. Baidu qa'rihi, bonde ambalo lina kina kirefu. Khabithu ta'mihi, maji yanayopita kwenye bonde hilo yana ladha mbaya mno, bali lenyewe ukiliona ni bonde baya mno. Hili ndilo ambalo wataingizwa ambao wamedharau swala. Bali wapo walosema kwamba al-ghayyu miongoni mwao ni Ata rahimahullah, Alghayyu ambayo wataipata watu ambao wamepuuza sala ni wadin fi jahannama yasilu qaiha wadama, ni sehemu ambayo panatiririka usaha wa watu wa motoni na damu za watu wa motoni. Kuna harufu mbaya mno, wataingizwa humo ambao wamezidharau na kuzipuuza swala zao. Intabihna ya akhawat, ni wepi hao ambao wamezipuuza swala zao? Je, kwa kuchelewa kuswali? Je, kwa kuacha kuswali moja kwa moja? Ni wepi? Walaysa maana adha'uha ay tarakuha bilkulliya, makusudio katika aya hii adha'u sala, sio kama wamezipuuza sala kwamba wameziwacha moja kwa moja. Hapana, wanasali, walakinnahum akharu salata an waqtiha bila udhrin shar'iyyin, lakini hawa wamechelewesha sala kutokana na wakati wake pasina udhuru wa kisharia. Wamechelewesha sala kutokana na wakati wake pasina udhuru wa kisharia ambao Allah amewazungumza, fawailul lilmusallin, ole wao, wail, adhabu na maangamivu, lilmusallina, kwa ajili ya wanaosali, alladhina, ambao hum, wao, an salatihim, kutokana na sala zao, sahuna, wanazipuuzia. Anasema sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kadhalika at-tabi'i Ibrahim an-Nakhai, maana ya adha'u as-sala ay akharu an waqtiha, wamechelewesha sala kutokana na wakati wake. Na hili ndilo ambalo linawasibu dada zetu wa kiumini, kwa sababu ya kuinjika chungu jikoni, anayechelewesha swala. Itakiwavyo mwanamke anapoadhiniwa adhana akimbilie haraka kwenda kusali. Yeye hasubiri imam, yeye hasubiri jamaa ikiadhiniwa adhana, bali walikuwa as-salaf wanaposikia adhana, mmoja wao hali ya kuwa ameinua nyundo yake juu, akitengeneza nyundo kainua juu, anapoisikia adhana hairejeshi nyundo chini, anaitupa pale pale alipoinua, wala hagongi pale alipokusudia kupagonga. Kitendo cha kusikia tu Allahu Akbar, nyundo anaiachia hapo hapo, kwa kuwa amesikia uwito anaoita Allah, anakimbilia sala. Huyu nani anayesema nasubiri nimalizie kutia chumvi kabisa, nasubiri kwanza chungu kipwage, kisha nikizimia jiko ndio nikaswali? Huu si udhuru wa kisheria ambao unaruhusiwa kuchelewesha swala. Ametaja Rasul alayhi salatu wassalam yale ambayo yanaruhusiwa kuchelewesha swala. La salata idha hadara at-ta'am wala wa huwa mudafi'u al-akhbathan. Haya ndiyo ambayo yameruhusiwa wakati wa njaa na chakula kimeshakuja, hapa kula kwanza kabla ya kusali, ruhusa imetolewa, sio kupika wala ukasema subiri nikaoge kwanza. Kwa nini usipange wakati wako wa mapishi na muda wa swala? Unajua kwamba unaingia muda wa swala wa adhuhuri. Na jambo ambalo limeruhusiwa sala ni wakati wa haja, unapokuwa na haja kubwa au haja ndogo, usiswali kwanza mpaka uzikidhi haja zako. Na nyingine ambazo ametaja ahlul ilm, una mgonjwa anaumwa ambaye ukiondoka wewe ni tatizo kwa mgonjwa huyo, au unaumwa wewe mwenyewe, au unamnyonyesha mtoto ambaye ana kiu kali hawezi kuvumilia tena. Lakini mengine mengine haya ya mikutano ya vikoba, mikutano ya upatu, mikutano ya changi, ndio kuchelewesha swala.
Unaposikia adhana kimbilia sala, kwa kuwa ukiichelewesha sala, adha'u sala wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Hiyo ndiyo sala, yatakikana itunzwe, yatakikana itekelezwe wajibu wake. Bali anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu watu ambao sala zao haziwi sawa, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itapata yaum alqiyama kile kilichochumwa na mikono yake, ambayo ni rehani yake aliyoiweka. Illa ashab alyamin, isipokuwa watu wa mkono wa kuume, yani watu wa peponi, watu wema. Fi jannatin yatasaalun, wao watakuwa peponi wanaulizana. Anil mujrimin, zingatia, anil mujrimin, kuwahusu waovu. Ma salakakum fi saqar, nini kimewapeleka katika saqar nyinyi? Watajibu watu waovu, qalu lam naku minal musallin, hatukuwa sisi ni miongoni mwa wenye kusali, kwa maana tulidharau sala zetu, hatukuwa tukizitekeleza sawa sala zetu. Walam naku nut'imu almiskin, na tulikuwa hatuwalishi maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na tulikuwa tunazungumza mambo ya batili pamoja na watu waovu. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tunakadhibisha siku ya malipo kwa kutokuzichunga swala zetu. Hatta atana alyaqin, mpaka akatujia sisi mauti. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hakuna manfaa ya uombezi wenye kuombea katika hawa. Fasamma Allahu ta'ala alladhina taraku as-salata mujrimin, Allah amewaita wale ambao wanaacha sala ni waovu. Wa annahum sayadkhuluna jahannama, na kwamba wao wataingia motoni. Wa anna min asbabi dukhulihim tarka as-sala, na miongoni mwa sababu za kuingia motoni ni kule kuacha sala kwao. Ima moja hawakutekeleza shurutu za sala au arkanu za sala au wajibati za sala, au walisali kwa kurusharusha, au walizichelewesha swala zao. Mwanamke kuumini huumia na jambo la ibada. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akionyeshea juu ya umuhimu wa sala katika hadithi ambayo anaisimulia al-Imam an-Nasa'i na amesahihisha al-Allamatu al-Albani katika as-Silsilatu as-Sahiha, hadithi ya Buraida ibn al-Husayb al-Aslami, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, kifungo kilicho baina yetu sisi na wanafik ni sala. Faman tarakaha faqad kafara, atakayeacha sala amekufuru mtu huyo. Kadhalika anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Muslim, sahaba Jabir bin Abdullah al-Ansari, ma baina ar-rajuli wash-shirki wal-kufri illa tarku as-salah, hakuna mpaka baina ya mtu kuingia kwenye shirki na ukafiri isipokuwa ni kuacha sala. Huu ndiyo mpaka uliomzuia asiingie katika shirki wala kwenye kufuru. Kwa maana akiacha sala mpaka huu umeondoka, atakuwa imma ni mushrik au ni kafir, wal iyadhu billah. Kadhalika anasema Rasul alayhi salatu wassalam, man taraka salata al-asri faqad habita amaluhu, atakayeacha sala alasiri kwa hakika yamedondoka matendo yake. Pia nayo sala hii ina mashaka juu ya watu kutekelezwa kwake, ni wakati wa machofu, huichelewesha muda wake, na muda wake ni mdogo mno. Waqala Abdullah bin Shaqiq radiyallahu anhu, kana ashabu sallallahu alayhi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra as-salah, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawaoni jambo lolote ambalo kuachwa kwake ni ukafiri isipokuwa jambo la sala. Enyi dada wa waumini, zitengenezeni sala zenu, Na muzichunge sala zenu ili iwe sababu ya kuingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha, ikiwa atasali mwanamke sala zake tano. Hii ni sifa moja katika sifa nne ambazo amezitaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nayo ni sifa ya sallat salataha, atakaposali mwanamke sala zake. Ama sifa ya pili ni maarufu na wamezungumza mashekhe, jambo la funga. Atakapoifunga mwanamke funga yake kwa utaratibu uliowekewa sheria, kwanza akatimiza nguzo zake za funga, ambapo miongoni mwa nguzo za funga ni al-imsak, kujizuilia, anil akli, kutokana na kula, washurbi, na kunywa, wasairi almufattirat, na baki yanayofunguza, min tulu'i alfajri as-sadiqi, kutokea kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, ma'a niyya, pamoja na kuambatanisha na nia ya funga. Ambayo anayefunga sheria itamtaka aache maneno mabaya, aache maneno machafu, ahifadhi funga yake kwa adabu na shuruti za funga. Haya, sifa hii sitairefusha kwa sababu imeshazungumzwa na mashekhe, na miongoni mwa fadhila zake funga, kama mnavyofahamu kwamba Allah anasema kullu amali ibn adama lahu illa as-siyam, as-siyamu li wa ana ajzi bihi, ma rawahu al-Bukhari. Kila tendo la binadamu ni la kwake isipokuwa funga. Funga ni yangu na mimi ndo nailipa peke yangu, wala hakuna anayejua malipo ya funga. Funga malipo yake hayahesabiki. Kadhalika kwa aliyefunga na furaha yaum alqiyama, kama alivyosema Rasul alayhi salatu wassalam, lis-saimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, kufurahi anapofungua, imma jioni ya siku yake ya magharibi au siku ya Eidul Fitri, na furaha anapokutana na Mola wake yaum alqiyama. Kadhalika funga humfutia madhambi mja. Man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Na hadithi nyingine zilizokuja katika jambo la funga. Sifa ya tatu ambayo hatutaizungumza leo, nitaacha nafasi za maswali kwenye muda wa dakika hizi 17 zilizobakia, ni sifa ya wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake. Hii itakuwa ni nukta ya kuanzia siku ya Jumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala. Na sifa ya mwisho wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe. Na hii ni nukta ambayo ya kuogelea, ina mengi ya kuzungumza biidhnillahi tabaraka wa taala. Na mimi naishia hapa. Kama kuna maswali basi yapenyezwe hapo chini katika ilo pazia ili tuweze kuyajibu na tufunge muhadhara ikiwa imebaki robo saa ya kufika saa 6 kamili. Wallahu a'lam.